Ebone, katika hali ya sintofahamu imeibuka huko katika kata ya Ngarenaro, yani jiji la Arusha, baada ya mgombea wa udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Abdulaziz Abubakari Chende, yani maarufu kama Dogo Janja, ametuhumiwa kwa kumpiga risasi tatu mwanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Sombetini. Mwanafunzi huyo anajulikana kwa jina la Bakari Khalifa. Tukio hilo bwana limetokea mwishoni mwa wiki katika mtaa wa Simanjiro, likihusisha madai kwamba kijana huyo alishukiwa kuwa kibaka. Yaani Dogo Janja alimshukia kijana huyo kama kibaka. Mashuhuda wa eneo hilo la tukio wamesema kuwa milio ya risasi mitatu ilisababisha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi. Walipotoka nje, walieleza kuwa walimuona Dogo Janja akiwa ameshikilia bastola huku akisindikizwa na vijana wanne waliokuwa na mapanga kabla ya kuondoka kwa haraka katika gari ya aina ya Alphard nyeusi. Mdogo wa Bakari pamoja na majirani waliweza kuthibitisha kuwa kijana huyo alipigwa risasi wakati wakiwa pamoja. Kanali mstaafu Hamisi, mmoja wa majirani wa familia hiyo, ndiye aliyejitokeza kumpeleka kijana huyo hospitalini kwa ajili ya matibabu ya haraka. "Niliona hali ya hatari, nikaamua kutumia gari yangu kumkimbiza hospitalini. Aliniambia mwenyewe kwamba amepigwa risasi na Dogo Janja," alisema. Kwa mujibu wa familia, baada ya matibabu ya awali, Bakari alipewa PF3, fomu ya polisi ya kuruhusu matibabu kwa majeruhi wa uhalifu. Hata hivyo, hali ilibadilika ghafla alipoitwa kurudi kituo cha polisi. Badala ya kuendelea kupata huduma na uangalizi, kijana huyo alishikiliwa pamoja na mama yake mdogo, hatua iliyozua maswali mengi sana kwa ndugu. Dada yake Abubakari alieleza kuwa mara walipojaribu kumpelekea chakula na kuona hali yake, walipewa taarifa kwamba hawaruhusiwi kumwona ndugu yao. "Tulifukuzwa kituoni, wakaweka ngumu kabisa, hata kuangalia hali yake imekuwa changamoto," alisema kwa masikitiko. Hadi sasa jeshi la polisi mkoa wa Arusha halijatoa tamko rasmi kuhusiana na tukio hilo. Jaribio la kupata ufafanuzi kupitia simu za viongozi wa jeshi hilo halikufanikiwa, kwani simu zao ziliita bila kupokelewa. Ukimya huo umeendelea kuongeza taharuki kwa familia na wakazi wa eneo hilo ambao wanataka haki itendeke. Wananchi waliozungumza na waandishi wa habari wamesema kitendo cha kutumia nguvu kubwa dhidi ya kijana mwenye umri mdogo kinaibua hofu kubwa, hasa ikizingatiwa kwamba mtuhumiwa wa tukio hilo ni kiongozi anayewania nafasi ya kisiasa. Wameitaka serikali kuingilia kati kwa haraka ili kuhakikisha haki inapatikana bila upendeleo. Lakini pia familia ya Bakari kwa upande wao wamesema wameumizwa mara mbili, kwanza kutokana na kijana wao kujeruhiwa kwa risasi na pili kutokana na kukamatwa kwa ndugu zao kiwemo mama mdogo wa kijana huyo. "Tunaishi kwa hofu, hatujui nini kitatokea kesho. Tunachotaka ni kuona haki inatendeka na kijana wetu anapata tiba inayostahili," aliongeza dada wa majeruhi huyo. Mpaka sasa hali ya afya ya Bakari haijulikani kwa kina kutokana na vizuizi vya kuonana naye akiwa mahabusu. Wakazi wa Ngarenaro wamesema wanasubiri kwa hamu hatua ya polisi na vyombo husika ili kuondoa sintofahamu iliyotanda mtaani. Tukio hili limeibua mijadala mitandaoni na mitaani, huku baadhi ya wananchi wakitoa wito kwa vyombo vya dola kutozembea na kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanyika ili ukweli ujulikane. Lakini kwa sasa macho na masikio ya wananchi wa Arusha yako kwa jeshi la polisi wakitarajia taarifa rasmi juu ya tukio hili linalomhusisha mgombea udiwani anayejulikana pia kwa umaarufu wake kwenye tasnia ya muziki kama Dogo Janja.